Okay, karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Absalom Mwakyoma. Leo nataka nikuletee sifa za kwa nini gari la rais wa Marekani lina uwezo wa kuhimili shambulio la bomu. Bomu kama bomu ambalo unalisikia na wengine huwa wanalitumia kwenye vita. Basi gari hilo linaweza kuhimili. Yes, gari hilo aina ya Cadillac lenye uzito wa takriban kilo 9,000 ambalo kila mara rais anapokuwa katika ziara ya kigeni husafirishwa na ndege aina ya Air Force One na kusimamiwa na kitengo cha ujasusi cha Marekani. Limedaiwa kumiliki vipengele vinavyoweza kumlinda rais wa taifa hilo lenye uwezo mkubwa duniani iwapo kutatokea shambulizi. Je, vipengele hivyo ni vipi? Kwa ufupi, hili sio gari la kawaida, ni gari la kivita. Gari hilo limeundwa kwa kutumia vyuma vilivyochanganywa na aluminium, titanium na ceramic. Mwili wa gari hilo 100% wale walio ndani ya gari hilo iwapo kutatokea shambulio la kemikali. Milango hiyo pia inaweza kuwekwa umeme ili kuwazuia wanaotaka kuingia kwa lazima. Madirisha ya gari hilo yana safu 5 za glasi, yanaweza kuzuia shambulio la risasi. Ni dirisha la dereva peke yake linaloweza kufunguka, lakini kwa nchi 3 tu peke yake. Chini ya gari hilo limejengwa na chuma kinachoweza kulilinda dhidi ya shambulio la bomu. Matairi yake hayawezi kupata pancha au kutoboka, yana chuma ndani yake. Hatua hiyo uliwezesha gari hilo kuendelea na safari yake hata iwapo matairi hayo yanaweza kawa yameharibiwa. Kwa upande wa nyuma, gari hilo lina uwezo wa kumwaga mafuta yanayotoleza barabarani ili kuyakosesha udhibiti magari yanayolifukuza. Ukiingia ndani sasa, eneo la ndani la gari The Beast linamiliki vipengele kadha vya kujilinda, ikiwemo kipengele kimojawapo ambacho kinaweza kukwepa shambulio la kemikali kulingana na mtandao wa Reuters. Eneo la nyuma la gari hilo ndiko ambako rais na abiria wengine wanne hukaa, likiwa limezibwa kwa grass. Gari hilo pia lina kitufe cha kukabiliana na hofu pamoja na usambazaji wa oxygen. Kiti cha rais kilichopo nyuma ya gari hilo kinamiliki simu ya satellite yenye mawasiliano ya moja kwa moja na makamu wa rais wa taifa hilo na makao makuu ya ulinzi ya The Pentagon. Tanki la mafuta la gari hilo limejengwa na mabati ambayo yanaweza kuzuia shambulio na kujazwa mapovu maalum ambayo yanalizuia gari hilo kulipuka iwapo litahusika katika ajali. Eneo la nyuma la gari hilo, yani boot, lina mfumo wa kukabiliana na moto, vitoa machozi na linaweza kutoa screen yenye moshi. Vile vile gari hilo lina dereva ambaye amepata mafunzo maalum kuweza kukabiliana na hali ya hatari na ya kutatanisha na kutoroka na rais pale ambapo tukio linakuwa limetokea. Gari hilo pia linamiliki bunduki fupi na bomba la kutoa gesi ya kutoa machozi. Mifuko ya aina ya damu ya rais pia huwa ndani ya gari hilo iwapo atahitaji kuwekewa damu. Kwa hiyo kama rais damu ni group O, basi unakuta ndani ya gari hilo kuna damu group O tayari kwa ajili ya rais pale itakapohitajika. Eneo la mbele la dereva lina kituo cha mawasiliano na mfumo wa ufuatiliaji wa GPS. Vile vile kuna kamera iliyofichwa inayoweza kuona nyakati za usiku. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakyoma, producer wangu ni Katunzi TZA.